Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam leo Jumanne Agosti 12, 2025 imetupilia mbali maombi ya upande utetezi wa Tundu Lissu yaliyolenga kupinga matumizi ya mashahidi wa siri kama ilivyoombwa na upande wa Jamhuri. Uamuzi huo umetolewa na Jaji Elizabeth Mkwizu baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, ambapo mahakama imekubali hoja za Jamhuri kuwa usalama wa mashahidi unahitaji ulinzi maalum. Katika kesi ya msingi inayosikilizwa Mahakama ya Kisutu, Lissu anakabiliwa na shtaka la kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni. Jamhuri iliomba kuruhusiwa kutumia mashahidi wa siri kwa madai ya kulinda usalama wao, ombi ambalo lilikubaliwa na mahakama hiyo, jambo lililomlazimu Lissu kupitia mawakili wake kuwasilisha kesi ya marejeo Mahakama Kuu. Baada ya uamuzi kutolewa, wakili wa Lissu Dr. Rugemeleza Nshala alisema hawajaridhika na uamuzi huo kwa kuwa unakiuka haki ya mshtakiwa kuwajua na kuwakabili mashahidi dhidi yake. Alisema hatua hiyo inatishia misingi ya haki hasa katika kesi zenye mvutano wa kisiasa. Hata hivyo, mahakama imeeleza kuwa usalama wa mashahidi ni muhimu na unaweza kupewa kipaumbele pale inapothibitika kuna tishio. Uamuzi huu unaibua mjadala mpana kuhusu uwiano kati ya haki za mshtakiwa na ulinzi wa mashahidi katika mfumo wa haki jinai nchini. Endelea kuwa nasi kwa habari zaidi. Mimi ni Friday Mongomare na hii ni MBUYUNI TV.